Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe na kukueleza kwa kina yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye nitakuwa nafanya uchanganuzi kabla nitamatishe kanda hii. Karibu. Ni wazi kwamba mawaziri ambao waliingia kwa serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Dr. William Ruto wameamua kuleta mabadiliko na kusema yale ambayo yanaendelea katika serikali bila kuficha yale ambayo yanaendelea. Kuna waziri wa chama cha ODM ndio aliingia kwa serikali ya Kenya Kwanza ya William Ruto kwa jina John Mbadi. Ni waziri wa hazina ya fedha, Treasury. Sasa ameweza kujitokeza na kusema wazi peupe kwa Rais William Ruto kwamba penye imefika serikali inastahili kujitenga na kuwatuma Wakenya kwa makaburi mapema hata kabla ya muda wao kufika. Nitakueleza ni kivipi alikuwa anazungumza haya na ni nini alikuwa anamaanisha. Kabla nikuelezee kwa kina, nataka kushukuru wale ambao mnani support kwa kutazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Pia niko na ombi moja tu kabla niendelee. Ikiwa wewe hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Naomba tu usisahau, please please please, kutupea a like. Tupee hiyo a like ama thumbs up ili wengi waweze kupata haya maneno. Karibu ili nikueleze kwa kina. Matamshi ya John Mbadi ambaye alikuwa mbunge wa chama cha ODM ambaye alipatiano na Raila Odinga kuelekea kwa serikali ya William Ruto. Hivi ndivyo aliweza kusema yeye mwenyewe, msiseme ni mimi nimesema. Alikuwa anamwambia Rais William Ruto. Tumsikize John Mbadi ambaye ni waziri wa fedha.
Senior citizens have worked for so many years and they are now going back home. They are getting their pension. That pension should not be taxed. At the moment, you have to wait to reach the age of 65 to enjoy tax-free pension. So some people retire at 60, wait for 5 years to go and collect their pension tax-free. Within the 5 years, because you don't have money, you'll have died. So why do we want to push Kenyans to early grave if we can give them their pension and enjoy their life after service to this nation for so many years? So those are the kind of proposals that we have proposed, that we have made. And I have no apology about it. I put it out there with your guidance, Your Excellency. Let us engage as a country.
Unaposikiza matamshi yake yako na umuhimu mkubwa. Unajua, katika sheria ambayo iko kwa serikali, ikiwa mtu amefikisha miaka ya kustaafu, tuseme ni miaka 65 ambayo imewekwa, lakini kuna wengine ambao wanachoka wakifikisha miaka 60 wanastaafu. Lakini kwa sababu ukienda kutafuta hela zako pension, kuna ushuru inakusubiri, inakuongojea ili ikuangushe chini kabisa kwa mchanga. Wengi sasa baada ya kustaafu inabidi wanasubiri wafikishe miaka 65, kumaanisha miaka 5 watakuwa wanakaa nyumbani ili kuepa kutoa ama kulipishwa ushuru, kwa sababu serikali ikikupea hela ukifikisha miaka 60 na umestaafu, ama umestaafu kabla ya kufikisha miaka ile ambayo imewekwa 65, lazima ukatwe ushuru mkubwa. John Mbadi amesema yeye kama waziri aombi msamaha, ila tu anasema ukweli halisi wa mambo. Wakenya wengi wamekufa, wametumwa kwa makaburi mapema na serikali kufuatia yale ambayo yanaendelea, kulazimisha watu kufikisha miaka 65 Ili kupewa hela zao. Now, I want to put this into perspective. Matamshi haya ya John Mbadi ambaye ni waziri wa fedha yanamaanisha nini na yako na umuhimu upi haswa katika serikali? Point number 1. Kama waziri, inamaanisha kwamba kama waziri wa fedha anastahili yeye mwenyewe kukabidhiwa wakati, enough time, apewe powers, nguvu zile za kutekeleza mabadiliko, kufanya mabadiliko kwa wizara ili abadilishe sheria na sio tu kuagizwa unastahili kufanya hili na hili kama waziri. Matamshi haya yanamaanisha anastahili kupewa fursa ya kuleta mabadiliko katika wizara ya fedha, wala sio kuagizwa vile anafanya kama waziri. Kumaanisha yeye anataka kuwajali Wakenya, anataka kubadilisha zile sheria ziliopo za serikali kwamba lazima ikiwa mtu amestaafu kabla ya kufikisha miaka 65, wengi wamegonjeka, wengi wako na shida hapa na pale, wengi hawatembei, wakaamua kuresign ama kustaafu. Yaani wengi wanakufa maana wanasubiri tu wafikishe miaka 65 ili kuprocess hela zao na wasilipishwe ushuru. Maana ukistaafu ukifikisha miaka 60, ukienda kuprocess inakuwa hapa na pale, kuenda kona kona ile ingine, inakuwa kizungumkuti. Na hata ukizipata kabla ya kufikisha miaka 65 ni shida, hata ukizipata ushuru unakusubiri. Sasa amesema ya kwamba ikiwa mtu amestaafu, ni sheria ambazo anataka kubadilisha ili kuleta umuhimu kwa wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwa serikali. Akistaafu hata kabla ya kufikisha miaka 65 apewe hela zake na ushuru asikatwe, ila tu iwe kama asante kwa serikali, maana amekuwa akiitumikia hiyo serikali. Kwa hivyo matamshi haya yanamaanisha yeye mwenyewe hastahili kuagizwa ni kipi ambacho anastahili kukifanya kama waziri, ila tu apewe fursa, wakati na nguvu za kutosha kuleta mabadiliko, kwa sababu yeye si clerk wa mtu. Point number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Anataka kuunda new policies. Tutenge zile ambazo zilikuwa zikitumika kwa muda mrefu na serikali zilizopita, haswa ile ya maybe Jomo Kenyatta, mstaafu Moi, marehemu Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, hata yule ambaye yupo sasa hivi ambaye ni William Ruto. Yaani ni kama yeye ameona Wakenya wanastahili kuhurumiwa, haswa wafanyikazi wa serikali. Najua kuna jamaa mmoja ambaye namjua, yeye mwenyewe alikuwa mwalimu, lakini kwa sababu ya ugonjwa, akona sickle cell anemia, sasa anaumwa sana, ni mwalimu, ikabidi aachane na kazi. Sasa hata kutafuta haki ili apate hela inakuwa kizungumkuti. Lakini John Mbadi anataka kuunda policies zingine ambazo zitaleta usaidizi kwa watumishi wa umma. What do you think? John Mbadi anastahili kuungwa mkono kwa mabadiliko yale ambayo anataka kuleta katika wizara ya fedha, ama afuate maagizo ya serikali na vile alipata sheria zile zingine zilikuwa zinafanya kazi? Utatuandikia kwa comment section, tutakuwa tunapitia comment zile ambazo mtatuandikia. Penzi mtazamaji, inaonekana wale wabunge wa chama cha ODM ama members wa chama cha ODM ambao walitoka upande wa upinzani wakaingia kwa serikali, haswa John Mbadi, Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, ni kama wanataka kuleta mabadiliko ambayo yasiyokuwa kwa serikali na wanastahili kuungwa mkono Ili kuleta mabadiliko na kupewa fursa ya kipekee ili kuleta uwazi kwa Wakenya. Ikiwa hauja subscribe, mpenzi mtazamaji, na kuomba tu kaweze kusubscribe na usisahau kutupea a like. Bonyeza kidude cha kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Tukutane in the next video. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Bye bye.